Kila mwanadamu ni mtawala, na kila mtawala ana tabia ambazo wote zinafanana. Kwa hiyo huyo jirani yako leo, ngoja nikwambie alivyo. Sifa ya kwanza ya kila mtawala yeyote, yani nikiwemo na mimi ninayesimama hapa kuhubiri, mwanadamu kama mtawala, jambo la kwanza ambalo utaliona ndani yake, anaamini hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Muulize jirani yako, hauko hivyo kweli? Yaani mwanadamu anaamini kwamba yeye hafanyi nini, hata kikosea amekoseshwa. Ndio maana unaona hivi, kwa nini tuko na mahakama? Ina maana kati ya watu wawili ambao wanaenda mahakamani hayuko anayejua kabisa hapa nimemwanza mwenzangu. Tuseme tu ukweli, kati ya watu wawili hayupo ambaye anasema kwa kweli hii kesi nimekomaa tu, hiki kiwanja cha fulani, hiki kiwanja nimekata. Si unajua kuna watu wakorofi, yani yeye ukorofi ana kiu na ukorofi, tafikiri mvuta sigara. Yani anaweza kaanza tu kashangaa tu kachukua jembe kakata shamba lako. Unamuuliza kwani, anasema mpaka ulikuwa umepinda, nimeona tuunyoshe. Sasa unajiuliza kwa nini hukunyosha kwa kukata upande wako kuniachia mimi ili unyoshe, ila unanyosha kwa kukata cha kwangu kwenda kwako. Yaani unafikiri yule huwa hajui anachokifanya ni makosa. Lakini kesi kienda kwa balozi atasema kweli nilikosea. Ndio maana kuna mahakama, kwa sababu mwanadamu ana sifa moja ya kwamba yeye hakosei, hata kikosea amefanyaje? Amekoseshwa. Ndio maana angalia, hasa sisi wanaume, mama anaifumania message mbaya kutoka kwenye simu yako, lakini ulitegemea mwanaume apige magoti aseme mume wangu ni nani, mke wangu nisamee, kweli yani kichwa changu hiki kibovu, nisamee kwa kweli hili jambo. Unashangaa na yeye anamtengenezea kesi mke wake. Anasema unasemaje? Anasema nimeikuta message. Yaani wewe anaanza kugeuza kesi, inaenda kwa mke, maana yeye akosei. Anasema mimi nimeweka simu mezani, wewe unaenda kuichukua simu mezani, unapekua pekua. Wewe unaanzaje mwanamke wa namna? Ina maana uniamini? Ina maana uniamini? Mimi nasema hii message hii, achana na message. Mimi kitendo cha kupekua simu yangu. Yaani anataka kukugeuzia kesi. Baba mmoja alifumania na mke wake kabisa live. Kafumaniwa. Mke wake anasema yani mume wangu anapiga makelele. Mwanaume akamgeuzia kesi mkewe. Anasema yani umemfumania mume wako badala ya kumuonea huruma kwamba kitendo ulichokiona ni cha aibu, badala ya kumfichia madhaifu yake unapiga kelele. Anasema kweli mwanamke wewe hujalelewa kimaadili. Mwanamke aliyelelewa kimaadili anamfichia siri. Sasa yule mchungaji nani, yule mama akaenda kwa mchungaji kushitaki, mume wangu nimemfumania. Wakamuita. Mchungaji anamuuliza, eti ilikuwaje? Anasema unaona sasa mchungaji, wewe mwenyewe ni shahidi. Hivi kweli mwanamke mwenye kulelewa, mwanamke mwenye heshima anaweza kaja kunidhalilisha kwako kwa alifa baada ya kunitunzia siri? Hivi hebu niambie wewe mwenyewe mchungaji, huyu mwanamke ni wa kuishi naye? Huyu mwanamke ni waifu material kweli huyu anayenidhalilisha? Yaani kesi inageuka. Yaani kesi inaenda kwa mfumaniaji kuliko mfumaniwa. Huyu ni kiumbe anaitwa mwanadamu, mtawala na mmiliki. Yaani ungetarajia ajutie makosa yake, lakini pamoja na makosa bado utasikia kilichonifanya mimi nikatoka nje, aliyesababisha ni kiburi cha mke wangu. Ana kiburi huyu mwanamke. Ndio maana mimi mchungaji najikuta nimetoka nje. Kwa hiyo mimi sio malaya, lakini kiburi.
Cha mke wangu ndo kinafanya nitoke nje. Hivi kweli kweli ni sababu kweli? Ni wanaume wangapi ambao wanafanyiwa viburi na wake zao wametulia? Wewe usijidanganye, wewe ni malaya tu. Amen. Nawaambiaga watu, huwezi kusema kilichokufanya utoke nje kwa sababu mke wako sio alikufanyia fujo. Eti unaweza kuongea Kiingereza kwa sababu umekosa neno la Kiswahili. Manake ukiongea Kiingereza kwa sababu umekosa neno la Kiswahili, Kiingereza unakijua. Wewe ni Mwingereza, unakijua Kiingereza, ndio maana ulipokosa neno la Kiswahili ndio maana ukasema of course. Mtu ambaye hakijui Kiingereza hawezi kusema of course, ataongea Kimeru. Sasa wewe paka ulipokorofishwa na mke wako, paka ukawaza kwenda kutafuta msichana mwingine, huko ndio akili zilikokutuma. Zilikutuma kwa sababu wewe ni malaya. Ndio maana ukatafuta network ya malaya mwenzako, kwa sababu umempataje ghafla ghafla? Mmekosana na mkeo leo, leo umempata mtu unaenda kulala naye, alafu unasema wewe sio malaya. Hayo maandalizi umeyatoa wapi? Kwa hiyo mwanadamu anaamini kwamba hakosei, hata kikosea amefanyaje? Ndio, huwezi kusema mimi, maana mama mmoja akaniambia, unajua mimi mchungaji, umalaya haumo kabisa. Lakini nilipoona mme wangu mara ya kwanza alitembea na binti fulani, nikasema haya, bahati mbaya. Mara ya pili nilipomuona mara ya tatu na mwingine, nikasema asifikiri mimi ni mbaya sana, kwamba mimi sitafutwi, na mimi ndo nikaanza kuhangaika na wengine. We mama ni malaya. Mbona wako wanawake wengi ambao wamefumania mpaka wake zao, waume zao wamezaa mpaka nje wamejua, lakini wametulia na waume zao. We ni malaya, usitafute sababu. Umalaya ulikuwemo mapema. Amen. Sasa mwanadamu huwa hakubali kwamba nimekosa, hata kikosa anasema amen.